A sister anaframe sistake because kwamba sistake anajua chali yake anafanyanga criminal activities. Imagine yeye ndiye amemsomesha all the way kuanzia form 1, in fact kuanzia primary school, high school, kampo. Anapomaliza kuja kustay na yeye, ule sistake anajua sistangu chali yake anafanyanga vitu za crime, na akikuja kwa hiyo keja inakuwa ni kama kwamba anawabetray. Sistake mwenye amekuwa akimsomesha anaamua ni aje, huu lazima nitamweka ndani aache kuchunguza life yangu. Today tunakuletea betrayal in a family, masisters wawili, chali mmoja. Alright, mtu wangu, karibu sana kwenye TTR 254, nyumbani kwa Amazing Confessions and Amazing Secrets. And today confession tunaenda moja kwa moja hadi Dandora Phase 3. Pale kwingine nitafungia hapo, alright? Lakini tuko Dandora Phase 3 na hapa ndio story yetu inaenda kutoka. Dandora iko Nairobi na Dandora ni one of zile places kitambo zilikuwa zinajulikana kama places ambayo mambo na crime ilikuwa high, lakini tunavyobonga crime ili reduce, hata kama ipo lakini crime ili reduce. Ilikuwa mtaa ilikuwa inakaa shanti, lakini sahii ukiingia D ni mahali sahihi. Kila mahali ukiingia, kila chum kumewekwa cabro. By the way, wase wa hiyo mtaa tunawasalute, ma MCA, ma MP wa hiyo mtaa, mazee, mmefanya kazi yenu. Pia county government niko sure kwamba mmemshughulikia D-Town. Siku hizi kama uko D-Town, kama ulizaliwa D-Town, wakina Sofia all the way from pale Stato Atlanta, niko sure kwamba ukiingia D-Town saa hii ni something or an area that is very different. Na leo hii story yetu inatoka D-Town Phase 3. Dem, tunapata dem moja tunamuita jina Beth na chali yake tunampea jina Yobra ama Brayo. Sistake mdogo tunampea jina Mary. Alright, shikanisha majina ni tatu, na hapa ndio family saga inaenda kutokea. Okay, story yetu inaanza hivi. Kabla ianze, mtu wangu subscribe because niko sure kwamba hii story inakufaa na unaenda kujifunza kitu. Not only this, kuna story mob nitakuwa nikikuletea. Alright, so tulia, Team Gulf, Team Kenya in diaspora, Africa, everywhere you watching us manze, nawakaribisha. Story inaanza hivi. Mary na Beth wamezaliwa kwa familia ambayo wao wakati walikuwa wakigrow hawakuona buda yao. Madha yao alikuja kupass wakati Beth alikuwa ameingia kwa ndoa. Hiyo time Mary alikuwa angali mless. So mother akapass Mary akiwa angali shule. Na hiyo time, by the time Mary ako shule, Beth alikuwa ashamaliza shule na alikuwa ashaingia kwa ndoa. So ikawa kwamba anaingia high school, nani atamshikilia? Kwa boma walizaliwa wakiwa wawili, Beth akiwa firstborn, Mary akiwa ni lastborn. So wakati mother alipass, alimwambia Beth, make sure kwamba sistako amesoma na amesoma hadi mahali ambapo itawezekana. Alright, na kurudisha nyuma nyuma tena sana na kurudisha hadi mwaka ni wa 20, 2016, 2017, 2018 na hapo hivyo. Hapo ndio story yetu inaenda kuanza. Uko tayari kuisikiza? Naam, twende kazi. So ikawa ni aje? Wakati mother alipass, mwenye confession, by the way sijakuambia, mwenye confession ni Beth. Beth sistake Mary. Sawa, twende kazi. So wakati mother alipass, alimwambia Beth ni aje, make sure kwamba Mary amesoma. Ikawa ni kwamba Mary alianza kusomeshwa na sistake Beth akiwa form 1, akamsomesha all the way from form 1, form 2, form 3, form 4 mpaka kampo, mpaka wakati amekuja kutoka kampo. Those are like 8 to 9 years. Safi. So wakati mother alipass, ilikuwa kule kwenye walikuwa naishi, walikuwa wamekodisha keja. Ikawa ni aje, mother amepass, Mary ataenda kuishi na Beth. So ikawa kwamba Mary aliamua aende boarding because aliona kukaa pale kwa Beth itakuwa issue kiasi. Akamwambia Beth, ni aje sis, nipeleke shule.
Nipeleke shule ya boarding. Mi nikitokanga huko nitakuanga nikikujanga huku kuwatembelea, and sometimes nitakuanga nikienda kwa ma aunties kuwatembelea. Na wakaagree. Beth akaamua niaje, wacha nipeleke sister yangu boarding, na akaanza boarding. Na Mary ni msichana ambaye God amembless kukuwa mhumble sana because anajua the beginnings venye zinakaa, beginnings zao zilikuwa hatari sana. So inakuwa ni aje, inakuwa Beth anaamua sister yake aende boarding na anaanza safari ya boarding pale home. Tunarudi kwa Beth. Beth na Brayo, hawa ni watu aina gani? Beth na Brayo ni couples ambao wamezaa mtoi mmoja. By the time madhake Beth akuja kupass, walikuwa wamezaa mtoi mmoja. So Brayo ni mtu aina gani? Hebu tuone character zake Brayo na turudi tuone character zake Beth. Brayo ni jamaa ambaye saa hii as we speak ni jamaa ambaye maybe amefikisha something, akienda sana ni 38, anaelekea ka 40 kafunga. Naye Beth ameelekea kitu ma 35 pale, 36 pale. So ni familia ambayo ilikuwa imegrow in a very good way. Alright? Brayo ni msee ambaye alizaliwa ghetto, ni mghetto. Huyu ni msee ambaye ako na damu ya ughetto. Nikisema damu ya ughetto ni wale wasee, yani akibonga hata sheng yake ukiisikiza ni sheng ya kighetto, vitu zenye anafanya ni vitu za kighetto. So hapa hivi ndio anapatana na Beth, na wakati alikuja kupatana na Beth, huyu jamaa hakumaliza shule vizuri, alidrop shule akiwa kitu form 2, form 3. Hii ni story Beth amekuja kuconfess. Alidrop shule akiwa kitu form 2, form 3 pale. Hmm? So by the time alidrop, hiyo time Brian alidrop, aliingia kwa madawa ya kulevya na akaingia pia kwa kuchai wasee. Nikisema kuchai wasee, aliingia into biashara ya kuiba. Alright, kupiga wasee nyongolo. Aliingia kwa hiyo biz akiwa amedrop shule tu hapo akiwa form 3. Hiyo time alikuwa kitu 17. Beth anasema chali yake ambaye ni Yobra alidrop shule pale akaanza crime, na crime yenye walianza walikuwa wanafanyanga zile ambazo zinaitwa zile za highway, tunaitangaje crime ya highway, jina imeenda, lakini walikuwa wanaendanga highway, wanasimamisha zile madinga zinapita, wanaingia ndani, wanasimamisha dinga moja, wanapora wasee huku wameshika manyoi kwa mkono, wanapora wasee. Sometimes walikuanga na mapisto, sometimes walikuanga na visu. So wakiingia highway walikuwa wanasimamishanga gari, wakisimamisha gari wana make sure hiyo gari wanachukua dere mmoja, anaingia kwa dere, anadivert gari. Kama ilikuwa inaenda, let's say ilikuwa inaenda D town, inabadilishwa iendi D town, inabadilishwa inapelekwa, let's say inapelekwa Waiyaki Way, inapelekwa sehemu za Ungem. So wakiingia pale wanapeleka hii gari Ungem na ni usiku, wana make sure kwamba wanaingia mahali chumu yenye wanajua hawatakutana na makarao. Wakiingia kwa hiyo chumu wanaenda wanaanza kusaksua wasee wote kwa ile dinga, wanaanza kuwapora, wanapora mraia yote pale, alafu wanatoka, then wanadump hiyo gari pale, wanaacha pale. So hiyo ndio ilikuwa kazi yao yenye walikuwa wanafanya. In fact nimekumbuka, I think ndio highway robbery walikuwa wanafanya hiyo. So hiyo time akidrop shule walikuwa already ashaingia in relationship na nani? Na Beth, walikuwa washaanza kupendana. So huyu jamaa Yobra angetafuta do na alikuwa anasaka hii do sababu ya kumkeep fiti sister huyu demu wake Beth. Alikuwa na make sure kwamba akipata ile kichele every time anaenda kupora alikuwa anamletea Beth. Beth anasema chali yake alimweka life ingine fiti. By the time akuja kukubali kuoleka na yeye alikuwa amemweka life fiti kabisa. So sometimes ndio unasikianga kwamba mademu anaweza push machali kuweza kufanya vitu zingine extra kumweka tu kukua fiti. And by the way, wacha nikuchanue kitu moja, mademu wa ghetto 70% wao hukuwa pretty, hukuwa mademu wameweza. Kaa nadanganya, mtu akomenda hapo kwa comment section. Mademu wamezaliwa ghetto 70 to 80% wengi wao wanakuanga wamechanuka na wanakuanga warembo kuruka. Alright? So Yobra alipenda Beth sababu aliona Beth ni kitu kifaa, aliona Beth haizi taka kumlose, na Beth yenyewe ni dem pia, ni chuma imesimama. So Yobra akienda kufanya zile visa za wizi, akienda kuiba, akienda kufanya nini, kupora, do yote yenye alikuwa anapata alikuwa anakujanga nayo, anamletea Beth, wanaenda kupiga sherehe na Beth mbaya. Anasema ikifika Friday, Thursday ndio Yobra alikuwa anaingia street, anaingia mitaa kwenda kupora, na alikuwa na make sure every Thursday lazima ataangusha, every Thursday lazima arudi mtaa akiwa na kitu. Ilifika point Beth anasema chali alikuwa anamleteanga mafone kila siku, anambadilishia, leo anamletea iPhone, kesho atamletea sijui, atamletea Samsung. Alikuwa anambadilishia mafone. Ile time mafone hazikuwa zimepanda sana, hiyo class yenye zimepanda kufikia ma 2020 pale. Ile time phone yote ambayo iko A series pale, zile ma iPhone X nini na nini ndio zilikuwa zina trend. Anasema like for 3 month ama 2 month angetaka kutumia phone aina yake, chali angemletea. Hii ni kuweza tu kumake sure kwamba Beth haendi mahali popote. By the way, na wageto wakipenda wanapendanga for real. Beth alipenda Yobra na roho yake yote, ikabidi waweze kumove in na wakamove in. Beth anasema wakati walimove in, chali yake alikuwa ameadvance, alikuwa anafanyanga zile highway robbery, lakini sasa juu walikuja wakadiscover, ikawa kwamba siku moja ikawa ni news, kuna news ilitokea kwa ma TV, ikawa ni aje chali yake amekuwa mentioned, imekuwa chali yake amekuwa mentioned, ikabidi chali yake ameingia exile because inaonekana kuna kisanga ilifanyika pale highway pale Kinungi pale kwa msitu pale, kuna kisanga ilifanyika na inaonekana Yobra ndio alikuwa amelead hiyo kikosi, so ikawa kwamba ameingia mitini kiasi. By the time Beth anakuja kumove in, hiyo time Beth alikuwa ameshika ball yake nani? Alikuwa ameshika ball yake Yobra, so ikabidi aweze kumove in, na hiyo time madhake pia alikuwa ako vibaya, alikuwa ako vibaya, hakuwa fiti sana, so ndio madhake anakuja baadaye anapass. Yobra anaingia mitini, Beth na anamwacha akiwa kwa nyumba ako na katoi, so jamaa anaingia mitini, na ile time jamaa anaingia mitini, akirudi akitoka exile mpaka kule zile za kina Nairobi Crime Free alikuwa amepostiwa, marafiki wake walikuwa wamepostiwa kwa zile ma Nairobi ma Crime Free zilikuwa zimepostiwa kila mahali, kila mtu alikuwa na zile za hey, Yobra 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 kila mahali. So Yobra akaingia mitini akazama for some time, lakini ako na wife. Wife ni Beth. Beth naye alikuwa amefunguliwa kabizi kidogo kakufichia watu macho, lakini watu wako wanajuanga hiyo mtaa chali ya Beth ye hufanyanga nini, juu wanasemanga mkora haibingi kwao, mkora anatokanga kwenda kuiba faa. Ukipata mkora anaiba hiyo mtaa, jua kwamba huyo mkora si wa hiyo mtaa. Jua tu huyo thegi si wa hiyo mtaa, huyo thegi ni wa mtaa ingine, juu mathegi wote hawaibangi mtaa yao, wanaendanga kupora faa. So ikawa ni aje, Yobra ameingia mitini, Beth ako kejani anamngojanga Yobra atoke mitini. Beth amekewa kabiz kakuuza tu vitu twa simu tu mascreen nini na nini kuweza kuficha white, lakini nyuma hawa sei ni wezi sugu. So Beth akiwa pale, sister yake, kumbuka kwamba akipata kichele bado anasomesha nani? Anasomesha sister yake. Sister yake amefika ma form 2 form 3 pale kidogo, akipata anasukuma pale chuo, amesukuma sister yake boarding ili kuweza kumake sure kwamba anasoma bila interruption, because hata sister yake mwenyewe alijua niko ghetto, nikimesa hapa hivi sitamaliza chuo. Yobra anakaa exile kitu miezi kadhaa, story inakuja inakula inaenda chini ya water, inakuwa ni aje, zile mapost zimeekelewa zingine zimeenda chini, lakini masanse wako rada mbaya, madCI wako rada mbaya, wako rada yake. So ikawa kwamba imekuwa sasa ni game of panya na paka kuweza kutafutana. Yobra anarudi, lakini akirudi harudi kwa ile highway robbery. Mm-mm. Anachorea highway robbery, anakuja anaingia, anaamua ni aje. Beth anasema wakati alitoka exile na kukam, alikuja sasa ile time akitoka exile, jamaa alikuja sasa amesunda pisto mbili, ako na seska mbili. Okay, wakati aliingia kejani akitoka exile, Beth akamuuliza, si nilikuwa nafikiri umeingia exile umeachana na hii vitu. Chali alimwambia ndio sasa wameni upgrade, nimetoka highway robbery, sasa unaona nimebeba nini? Nimebeba mabitu. Alright, saa hii naingia ingia, nataka kuingia ingia sana, wacha ile yenye nilikuwa naingianga highway, sasa hii nataka kuingia ingia tena sana. Inakuwa ni aje? Beth anamwambia sawa, all the best, lakini ukumbuke tuko na mtoi. Beth alipenda sana Yobra, alimpenda sana na roho yake.
Yobra na advance inakuwa ni aje, wanaanza kuotea wale wase wenye wanaingianga kwa bank, wale wase ambao wanapelekanga do kwa bank, wale wase unasikianga do yake anaicompile kidogo, maybe amepata do ya majani chai ama amepata do fulani, kichele imetokea, anapeleka kwa bank ingine, ama ni msee anafanya zile masupa. So wakaanza kutegeanga zile kama masupa, zile bank, zile do zenye zinapelekwa na makarao kwa bank, wakaanza kuingia kwa ile biz. Huku anasema by the time huyu jamaa kuja kwa nyumba, alikujanga na mabeshte wake wengine kwa ile nyumba, walikuwa na AK47. Alright? Kumbuka masanse wako rada ya huyu msee, lakini msee ameenda kuishi kule Kianda, anaishi mahali penye wezi imagine msee anaishi kule. Beth anasema aligrow kwa hii life akijua kwamba chali yake ni thegi. Ikafika level chali yake anaanza kubeba Beth, wanaingia naye mboka. Inakuwa Beth anachukua katoi anakasunda kwa mgongo. Akisha kasunda kwa mgongo, Beth anaingia kwa Mpesa, anakudanganya anatoa do ile yenye ana act ni kama anatoa do, anakuzubaisha pale, we umezubaa, ana signal wale wasee ambaye ni chali yake na wasee wengine wanakam, wanaanza kupora mpaka nini maemchua. So ikawa ni bizi ambayo kwa hii familia imeanza kushika. So every time Beth angefanya hivi, mtu angemwonea huruma. Beth anasema mtu angenionea huruma akiona katoi kako kwa mgongo, ananionea, mazee, huyu hata hawezi tenda anything. Siku moja kulitokea kubaya, waliingia kwenda kupora place fulani, hawakuwa wanajua kwamba masanse wako hiyo place na wako rada. Waliamua aje, wanataka kwenda kujaribu kuibia bank. Kumbe ile bank upande wa nyuma iko na Mpesa, mbele ni bank kawaida, lakini nyuma kuna Mpesa. Wanatry, wanafikiria kwamba makarao wako kule mbele, wakatuma Beth aende kwa ile Mpesa. Beth akaingia kwa Mpesa, na unajua Mpesa zenye ziko karibu na bankiko venye zinakuanga zimebeba kichele. Beth anaingia kwa ile Mpesa, anaanza kuingisha huyo dem box, ni aje nini, wanapanga. All of a sudden ana signal wale machali, wale machali wanapofika pale, kitu yenye Beth anasema nilisikianga peke yake ni marisasi zikilia. Mi napiga magoti chini, nikiinua mikono juu, mtoto wangu ako kwa mgongo analia. Makarao wanakuja wanaanza kushoot, kumbe wenye wanashoot ni chali yangu na wale mabeshta wake. Mi nilijifanya nimejieka muholi, machali wanashutiwa, wanashutiwa, inakuwa ni commotion kubwa sana, wanapotea, wanaingia ingia, wanapotea. Beth anasema that is the time aliona kifo na macho yake, akaambia chali yake, ai zi, sitaingia tena mtaani zi, wewe ndo utafutange kichele, mi ukiniletea mi wacha niendelee kuuza hizi maprotector za mafone na hizi maclasses za phone. So akaanza kuuzanga zile, yeye anakaa pale jobo akiwa na mtoi, hiyo ndo anapata, anasomesha sister yake mdogo. Ikakuja ikafika point sister yake amemaliza high school. Akishamaliza high school, obvious haezi enda mahali kwingine. Sister yake alikuja akaanza kustay na wao. So Mary amekam anastay na Beth kejani, lakini time amekam anastay na Beth kejani, Yobra akwangi. Yobra kila siku, wacha nikuambie, mwizi akaangi mahali pamoja zi. Mwizi anakuanga na nyumba kama tano 10. Yaani masanso wakimtafuta kwa hii keja hayuko, wakimtafuta kwa hii keja ingine hayuko, wakimtafuta kwa ile hayuko. So Beth alikuwa anajuanga leo akimkosa kuwa Yobra akikosa kukaa kwa hii keja anaweza kuwa ako mahali kwingine, either ako Kiandutu, labda ametoka Kiandutu, labda ako Coach, kama yuko labda ako D, ukimtafuta D labda ako Yole, kama yuko Yole labda ako you know. So alikuwa na mix makeja, haizi kaa mahali pamoja. Mary amekaa na stay kwa hii keja, anajua Yobra anafanyanga kazi ya kazi fiti, kazi ya gava, because ilifika level Yobra akitoka kwa ile keja alikuwa anajipin, lakini huwezi jua, anapiga suti yake fiti, shati clean, ana make sure kiatu ni safi. Wakitoka akiingia mtaani huwezi jua Yobra ati anakuanga msee kuchai wase z. So Maria aligrown akijuanga, ah, chali ya sister yangu hakunanga maneno mingi, lakini ni mgeto. Alright? So akakam akamaliza chuo. Mary amemaliza, anakaa hapa na Beth. Beth ameanza kumfunza venye anaweza kaa pale kwa duka kiasi, wakiendelea kumsakia kichele ya kuingia kampo. Beth anamtafutia kichele Yobra. Beth anaambia Yobra, hey, sister yangu amekaa na unajua madha alituachia task moja ya kufanya ni tusomeshe huyu sister yetu aweze angalau kuona maisha poa. So obvious Beth angemwambia Yobra kitu, obvious Yobra angeweza kumfanyia because Yobra alikuwa anampenda. Beth anamwambia Yobra, ni aje, si tutafutie sistangu fee.
Yobra anajituma tena sana. Beth anasema chali hakuwa analala. Kuna day wametoka wakaingia pale Thika, wakaenda wakatime wasee wa supa wanapeleka do Bangiko, wakielekea Bangiko ni nini, anasema Yobra alienda wakaattack pale shootout yenye ilikuwa hapo ya makarao na wale na hawa vijana ilikuwa hai mpaka Beth anasema ile day Yobra alikuja home akiwa ameshutiwa mkono wake hii upande. Na unajua mwizi akishutiwa haendangi hosi, anatafutanga mahali ataenda kuhide because watakuuliza hii ridhe nani amekupiga. So ukienda pale kesi itakuwa mob. Okay, alright. Ikawa ni aje? Ikawa ile siku alienda kupora ile Bangiko hakuweza kuafford kutoka na kichele, na hii yote anafanya ni sababu anatafuta fee ya kuweza kumsomeshea nani? Kumsomeshea huyu dadake, huyu Mary. Anasema hiyo day akikuja, Yobra alimwambia, unaona venye nimepigwa ridhe, nimepigwa ridhe sababu nilikuwa natafutia sister yako nini, natafutia sister yako school fees. So Yobra akatafuta do, akatafuta do, akapata do. Mary akapelekwa kampo, akapelekwa kampo fulani hapa Thika Road, sitasema yenyewe. Akaanza kusoma, na wakati alienda pale alianza kusomea mambo ya udaktari, mambo ya nursing. Hapo ndio alianza kusomea, akasoma mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, mwaka ya nne. Kichele sasa imebidi hapa hivi, imebidi Yobra ameongeza squad yake. Yobra anapiga hii biz kuweza kumake sure kwamba sistake ule sister ya wife yake anasoma, na hii pressure yote inaletwa na Beth, anampea Yobra. Huyu ni mtoto wa mtu. Beth anasema nilikuwa nampea pressure. Hizi ni vitu anakuja kuregret baadaye after kuweza kuzifanya. Yobra anaenda anapiga biz fulani, anaamua ni aje, wanatengeneza mbogi. So recruitment yao walikuwa wanafanyanga mbogi, wana recruit vijana wadogo, wale vijana wa 16, 17, 18 pale. Hawa ni vijana ambao wameanza kuingia kwa life, ni vijana ambao hawana huruma. Wakaanza kutrain wale vijana. Okay, sitasema hiyo mbogi, lakini mbogi inajulikana. Wakaanza kutrain hawa vijana, na hawa vijana wenye walikuwa na train, wengi wao walikuwa wanawapea manyoi, wengine wanawapea zile mabonoko, wanawapea mabonoko, wanawaambia ni aje, wanawatrain jinsi ya kwenda kufanya nini, kuweza kwenda kunyongoa wasee. Hii yote Brian anatengeneza kikosi ndio aweze kumake sure kwamba kichele yenye inaingia ni fiti, wanaweza lipa rent, wanaweza jisustain life na anaweza somesha ule sister ya nani, ule sister ya wife wake. So anaform mbogi, ile mbogi inakuwa ya vijana kaa 10. Kazi yao vijana ni kwenda kupora masimu, na wakipora zile simu, chenye wanafanya wanamletea nani? Wanamletea Yobra. Yobra naye anakuwa ni aje, anatafuta msitiri ama anaenda kutafuta mtu mwenyewe broker ambaye anaenda kuwatolea zile malock nini na nini. Wale vijana wanapigwa either ngiri 2, ngiri 3 depending na phone yenye wameleta. So Yobra aliwaambia ni aje, nyi phone zenye mtapata zote nyi mtakuwa mkiniletea. Unajua hii ni secret yenye Beth alikuwa anajua every secret ya bwanake, so hakuna kitu yenye siku hata moja bwanake angecome home akose kumwambia venye kunaenda. Akatengeneza ile mbugi ya vijana kaa 10. Wale vijana ikawa kwamba kila siku Yobra akawa amenunua bike ngapi? Bike tatu. Na kila siku zile bike zilikuwa zinatoka zinaingia highway. Zikiingia highway, kila bike imebeba vijana wawili. Vijana wawili wamebebana nyuma na kadere. So bike moja imebeba vijana wangapi? Watatu. Wawili na kuweza kuchai, mmoja ni kadere. Hizi ni bike tatu, meaning ni vijana wangapi wametoka wameenda mboka? Ni vijana kama tisa wameenda mboka because tutacount mpaka kadere. So bike moja inabeba wasee watatu, bike tatu itabeba wasee tisa. Wanatoka kila siku wakipewa ile bike, walikuwa wanaambiwa tutakupea commission, na tukikupea commission chenye unaleta tunakupea commission, at the same time tuna make sure kwamba unapata something ya kwenda nayo home. Wakaagree. Beth anasema chali yake alikuwa ameamua every day wale machali wakileta zile phone alikuwa anawapeanga 3K kila siku. So hawa vijana walikuwa wanajituma. Chenye alikuwa na make sure kwamba ni bike iko na mafuta, vijana waenda watafute mafone. Na hizi phone zikitafutwa zilikuwa zinamletewa nani? Zinaletwa Yobra kuweza ku make sure tu kwamba kichele inaingia ya kupeleka sistake aweze kusoma kampo. Na hii ndio time alikuja akafanya job mpaka sistake akaweza, huyu sistake Mary akaweza kufika kitu second year, third year pale kampo. Vijana wake Brian wanaanza kuangushwa. Hiyo time Mary ameweza kufika kitu second year, Akiwa second year pale kampo. So vijana wa Yobra wameanza kuangusha one by one. Bike zake mbili ziliweza kushikwa na masanse, na hii yote wanamtafutanga tu waweze kumfikia Yobra siku moja, waweze kujua ni nani anatumanga hawa wase, ni nani anatumanga hawa wase. So Yobra amebakia na bike moja, na yeye ndio mkubwa kwa ile squad yake, yeye ndio kupea vijana kazi. Vijana wameanza kuangushwa. Yobra ashtuki. Chenye Yobra alikuwa anafanya, ana make sure wewe ukishaangushwa, yeye anaenda anachukua bike ya loan. Yeye anaenda anachukua bike ya loan, anakuja anaiweka hapa kwa njia. Akiiweka anapea vijana, vijana anaanza kuzunguka na hii bike ya loan. So akienda kuchukua ile bike ya loan, anajipanga, hachukui na jina yake. Yeye anaenda na ule kijana mmoja mwenye ameweza kurecruit, anaenda na huyo kijana so long as ana make sure kwamba huyo kijana ako na ID na nini, anaenda pale ana apply loan, ana apply ile bike ya loan, anapewa. Anaambia kijana, mi nitalipa hii bike, we usijali, we piga mboka, cha muhimu ni ukirudi jioni kichele inaingia. Ikawa kwamba vijana wameanza kuangushwa vibaya juu wale vijana walikuwa wameingia into drugs, na ukumbuke kwamba hawa vijana wa miaka kuanzia miaka 13 au miaka 10 kufikia all the way mpaka miaka karibu 20, 20, 20 pale, hawa vijana wakikupata, kitu ya kwanza hawakwangi na second thought, hawakwangi na second thought ati atakosa kukupiga kisu ama wanakupiganga kisu. By the way, ukipata huyu ni kijana ni mdogo amekunywa ma Red Devil, huyu kijana amekunywa zile ma whites, zile madawa za wazimu. So kijana akikukujia akijaribu kukuweka kisu, mpe chenye anataka, because nowadays wameenda far, anakunyang'anya na anakubonyeza. So unakuwa mjanja, mi nakuchanua tu. Ukianza kuona vijana ameanza amekuja kukuattack, kitu ya kwanza usipige nduru, mwanzo utapigwa nduru mara yote itakuwa nje. Kitu ya kwanza ukiangalia ni mtoto mdogo na amekukujia, kitu ya kwanza hiyo unafanya unajuanga anataka phone. Kitu ya kwanza chenye hawa si utaka inakuanga simu yako. Chukua simu kwanza, mrushie, mpe. Ukimpea simu, kama ni wale tulikuwa nayo, mwangushie chini. Na kitu ingine, wacha nikuchanue, usiwahi kuwa mgumu kwa simu ambayo umeibeba na 20,000 kuliko maisha yako. Mpe hiyo simu, achana na yeye, because hakuna haja akuja akubonyeze manze uweze kupoteza life yako. Na hawa ndio vijana wameweza kutrainiwa. Hawa vijana Yobra alikuwa amewatrain tena mbaya sana, whereby alikuwa amewazoesha mpaka kuwapea madawa za kulevya, zile ma Red Devil, sijui ndio Red Devil ama zinaitwa za kina hizo za kina ma yellow, ma whites, hizo ndio walikuwa wanakunywanga. Na wakikunywa zile dawa wanakaa mazombi, na wakikaa mazombi, huyu ni mtu anakuongelesha, ukisikia venye anabonga unafikiria kwamba neno moja itafika kesho. So hawa vijana walikuwa wanaangushwa. Yobra ana recruit wengine, ana make sure ana recruit haraka ndio aweze kuendelea ile kicheli yaendelee kuflow. Bike ikiangusha ikishikwa, so makarao ikafika point, makarao wanamtafuta ile mbaya, ikawa kwamba vikosi zote za D-Town, wakina wale wakina Saint Paul, wale wakina naitwaje hawa wakina nani hawa makarao wa bigi wabiki wakina Masai, ile mtaa ikabidi kwamba wamedeployiwa kila mahali. Wanamtafuta nani? Wanamtafuta Yobra. Wanataka kujua huu jamaa mwenye upea huu hawa watoi mboka ya kwenda kuibia wasee ni nani? Because wale vijana wakishikwa na masanse, kitu ya kwanza yenye walikuwa wanasemanga, walikuwa wanaambia masanse, kuna jamaa mwenye hutupea hii job, hii job si yetu, sisi tumetumwa kwenda kupora. Beth anasema ikawa imefikia point huyu jamaa wake alikuwa ameenda amehongana mpaka na mambo police station, so angeshikwa anaachiliwa. Na wacha nikwambie kitu ingine, kumbuka kwamba ma DCI na mapolisi na koti, hizi ni vitu zingine tofauti sana. Hao ni watu wengine tofauti. DCI anaweza kuona na atakuona mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, usiposikia atakuangusha. Ndiposa unaonanga DCI anaweza kuona na akwambie ni aje, nimekuambia ubadilishe behavior yako, anakupea doa, anakuambia enda home, we hausikii. Atakuja kuona second time akwambia nimekuona na nilikuona mara ya kwanza haukusikia. Kidogo kidogo anaweza kupeana kwa makarao, makarao wakushike wakuweke cell kidogo, after cell uende remand, ukes uingie, uende ufungwe. Yes, atakuja kuona mara ya tatu, mara ya tatu akuona mara ya tatu chenye unasikianga, ndiposa unaonanga wameweza kupost pale kwa ma crime free nini na nini, mtu ameangushwa. Si kwamba alikuja tu akaanza akaingia tu siku ya kwanza na Kumpiga inakuanga amemuona mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. So Yobra ikawa anatafutwa sana, anatafutwa kila kona na hawa masanse, anatafutwa hapatikani. Yaani huyu jamaa anajificha, wamekaa mahali penye hawaonekani, wako na keja mingi. So akaendelea kufanya hivi, sistake akamaliza kampo. Alipomaliza kampo alikuja kuishi sasa mtaa wapi? Hapa ndani ya nyumba ya Beth. Kama bado sasa anatafuta jobo kuweza kuzunguka, akakuja kuishi hapa kwa Beth. Mary amekuja ameishi hapa kwa Beth, Yobra haonekanangi. Yobra hakuko nje kukimbizana na vijana kutafuta kichele. Mtoto wa Beth amegrow grow. So Beth anaingia job, anamwachia sometimes sister yake. Sister yake wakati alikuja home amemaliza kampo, ni kakitu kamesimama, kademu kafiti. Hakajai jua sistangu hufanya, kanajua sistangu huuza zile ma protector za simu nini na nini. Chali yake anafanyanga kazi kwa maparastatal na huko. Hajai jua chali yake hufanyanga nini. Mary anakaa hapa. Anapokaa kwa hii boma, inafika point wale ma NIS, wale ma DCI, mmoja, unajua ma DCI wa siku hizi si ati ni watu old, ni vijana wadogo. Mmoja anajua ni aje huyu anakuanga sistake bibi ya Yobra. Anamtafuta, anamwingisha box, wanaanza kudate. Anamtafuta kila wakati, kila wakati, kila wakati, anaanza kumdate. Wanaanza kudate na inakuwa ni aje, Mary ameingiana na huyu jamaa kabisa, wameanza kudate kabisa. Mary amwambii nani? Amwambii Beth kwamba ako na chali huko nje, lakini Mary anaona kila wakati Yobra anakujanga anapotea, anakujanga anapotea. Naye Beth hajui kwamba sister yake ameanza mahusiano kule nje, but juu alikuwa kampo, so hana need, akitaka kwenda na chali yote anaweza enda, ni mtu amekuwa grown up, so Beth haizi kuwa anamwangalia kila wakati. Siku moja Mary akakam home akamwambia Beth, mi nimepata chali na chali amenipenda na chali ameniambia ni aje anaweza nitafutia job kwa gava. Hii mambo yangu yenye nimefanya shule, mambo ya udaktari, anaweza nitafutia kwa hizi hospitali, na kabla anitafutie mi manze nilikuwa nataka nimlete tumfanyie introduction. Mi sitaki kudate mtu hatujuani nini na nini huko nje, nataka nikuje nimfanyie introduction. Beth akamwambia that is the good thing, mlete home. Kumbuka kwamba chali ni DCI, lakini hakuna mtu anajua. By the way, for information, sio DCI wote huvaa uniform. Most of the DCIs hawananga uniform na most of them hawananga ofisi. Yes, wako na ofisi mahali hukutana, lakini utai waona watu wa never. Chali akomboka. Mary anachukua ule chali anamuinvite kwao. Ile siku anamuinvite ni Beth ako mtaa, Yobra hayuko. Ule chali anakam. Chali ni DCI, alright? Anakam mtaa. Anakam. Mary anamuintroduce kwa Beth, anamwambia Beth, huyu ni chali yangu, tumepatana after kampo, manzee amenipromise atanisaidia kupata job. So Beth anamuuliza chali, anamuinterrogate 1 2 3. Chali kama kawaida DCI, they will never reveal themselves that wao ni ma DCI. They will never. So chali anamwambia hey, mimi nimezaliwa mahali fulani, nimezaliwa kule Murang'a kwetu nini, anajiintroduce kila kitu. Beth anatosheka. Beth akitosheka, inakuwa sasa Mary atakuwa akiletanga uchali. Uchali anakujanga, wanakam, wanahang, wana have fun pale. Siku moja Yobra anakaa mtaa, anapata huyu chali. Akiwa pale mtaa, wanaanza sasa kuingiana. Anamwambia karibu sana kwetu nyumbani, asanti sana kwa kupenda huyu sister ya wife wangu, ni mpoa. Wanatengeneza mpaka rapport, wanakuwa ni like close friends. Kumbe kinaenda kuumana. Makosa. Chali ana date huyu dem for 6 months. Ana interrogate tu nyumba yao. Beth anafika mahali anaanza kumfungukia, anaanza kumwambia chenye chali yake anafanyanga. DCI kumbe alikuwa rada, alikuwa anataka hivyo. Mary hajui jamaa wake ni DCI. Jamaa ako hapa kwa mapenzi, lakini demu hajui kwamba demu anafikiria jamaa ako hapa kwa mapenzi, lakini jamaa ako hapa kwa biashara ya interrogation.
Jamaa ana investigate hiyo boma vizuri, ana make sure kwamba amejua mpaka matime yenye huyu jamaa huingia, huyu jamaa hutoka. Siku moja Yobra akiwa kule job anashikwa, lakini ashikwi na ma-DCI Z, anashikwa na masanse. Walikuwa wameenda kusaksua msee, anashikwa na masanse. Wale masanse wanapomshika kwa ile sela anapelekwa, kumbe kwamba ule DCI hakuwa anajua kwamba Yobra ameshikwa. Ule DCI anaingia pale kwa ofisi kwenda kusign nini na nini, kuchukua mambo yake, kujiekelea atoke. Yobra anamcheki akiwa pale kwa cell. Huyu ni Beth anatupea confession. Yobra anamcheki akiwa pale kwa cell. Yobra anajishika anasema, da, sio msee ndio anakujanga home, kumbe msee anakuanga sanse. Kama kawaida, Yobra anakuanga amehongana sana na makarao. Anakaa pale wikendi, ikifika Monday makarao anakuja, ule beshtaka anakuja, anamwachilia ile mashengelele, anaachiliwa nje, anaenda. Yobra anatoka kule, anaingia, anakuja kejani, anakuja kuambia sister yake, "Hey, ni aje?" Anakuja kuambia wife wake, "Hey, ni aje? Unajua ule jamaa anakujanga hapa, nikiwa kule kwa cell nimemcheki ule jamaa anakaa sanse." Yobra anamwambia wife, anamwambia Beth, na fanya hivi, usimwambie sister yako because itatuletea shida, lazima tukue wajanja. Beth anamsikiza, anapanga siku, anamuita sister yake kando, anamuuliza, "Hey, sis, ni aje? Ule chali anakujanga hapo ulisema anafanya job gani?" Kumbuka kwamba ule DCI alidanganya Mary kwamba anafanyanga kazi fulani kwa mambo na government kule ndani nini na nini. Mary anamwambia, "Ah, si chali yangu anakuanga mtu wa hivi na hivi." Beth anamwangalia, anamwambia, "Are you sure?" Anamwambia, "Yes, I'm sure." Beth anakuja kukumbuka kwa kichwa, anafikiria sistangu anaweza kuwa ananipeana, sistangu anaweza kuwa ananipeana, anajua huu jamaa ni nani. Beth anaamua siku moja wanatoka out, wanaenda na Yobra, wanaenda chini, wanakaa, wanaulizana, "Hey, manze, huyu ni sistangu ako mtaa, na huyu sistangu huenda atatupeana, na huenda kichele yetu itakatika, huenda manze unaweza shikwa, itakuwaje?" Yobra anapanga, anamwambiaje? Anamwambia Beth, "Beth, chenye utafanya, hebu ni organize makarao, huu sistako tumweke ndani, juu tukimweka ndani itatusaidia. Uchali kama yeye ni DCI atamwona pia demu anadili na yeye ni mkora, tumweke ndani. Na tunamwekaje ndani?" Anamwambia Beth, "Fanya hivi, enda utafute bangi roll moja." Anaenda anatafuta bangi kile kijibag, ni ndio G-bag, I think so, G-bag moja. Anatafuta ile bangi, anakam, anaiweka kwa seat, anapanga makarao. Yobra na Beth wanapanga makarao, anaambia ni aje, "Hey, huyu dem tunataka tumweke ndani ni nini?" Juu makarao nao wakihongwa wanahongeka, wanaingishwa box nini, wanasikizana, wanakaa mkeja, wanachukua ile bangi wanaiweka kwa seat chini, mahali penye Beth anapendanga, mahali penye Mary anapendanga kufanya nini, anapendanga kulala, maybe akiwa na simu ana chat. Wakiwa wako kejani, Yobra anakuja anapanga, anaweka hiyo bangi pale. Makarao anakam, anasignal makarao, anawambia ako mtaa, simumkujie. Imagine makarao wanadunda wanakaa mtaa, mwanamke anatoka pale, mwanamke karao anakuja anamtoa pale Mary pale chini, anamshika anamuinua juu kumsongesha kando. Beth amekaa pale kando, Yobra amekaa pale kando, badala ya kumtetea wanaona yenyewe kwa kweli wameweza kumpea na dada yao, na ni sababu ya kwamba waweze kuhide vitu zenye wanafanya. Dada yao anashikwa, anaposhikwa anasimamishwa. Dada anauliza, Mary anauliza, "Mbona mnanishika? Mbona mnanishika? Simu niache hata." Wanachukua kwanza simu wanaiweka kando, wanamwambia hebu simama. Kwa ile seat pale mahali alikuwa amekaa, wanatoa kibunda ama wanatoa karatasi yenye iko na bangi, wanamwambia tumekuwa tukikutafuta sana, tunajua unauzanga bangi na leo tumekupata. Wanamchukua na ile bangi, wanampiga mapicha, wanatoka na yeye. Imagine Beth amekaa, Yobra amekaa, wanaona Mary anashikwa na makarao, anatokewa kwa mlango, anaenda na yeye na hawaongei. Makarao wanamchukua wanamweka kwa Grand Tiger. Mary anachukuliwa anatupwa ndani ya cell. Inakuwa ni aje? Alipatikana na bangi. Mary hazijitoa, picha ziko, evidence iko.
Mary anashikwa na kaa pale kwa cell. Kesi inaanza. Mary anaanza kuteswa pale, anasukumwa remand. Mary anaanza kuserve remand. Ana serve remand proper. Mary aliserve remand proper. Alikaa Lang'ata. Alright? Kesi ni ya nini? Kesi amepatikana na bangi, anasafirishanga bangi, anauzanga bangi. Remind you that Mary hajaitumia bangi, Mary hajaitumia anything kileo, Mary hajaifanya anything. Ni sistaka ameweza kuframe ashikwe ndio asiweze kuexpose secrets zenye zinafanyika kwa hii familia. Mary anakosa communication ya kuweza kucommunicate na nani? Kuweza kucommunicate na ule chali yake. Because ule chali yake angejua, angemsaidia Mary, angeshikwa. Juu ule chali ni DCI, lakini Mary hakuwaijua. Inakuwa ni aje? Mary amerushwa ndani. Beth amebakia pale mtaa na amebakia wakiwa na nani? Wako na Yobra, wanafurahia kuweza kubakia pale mtaani. Mary anaanza kuserve remand. Anaanza kuserve, Beth ako mtaa ana celebrate. Okay? Ule DCI, ule jamaa anakuja. Anakuja kwa keja yake Beth, anamwambia ni aje, nimekaa sana bila kuona Mary, anaweza kuwa alienda wapi? Beth anajibu ule karao, ule DCI anamwambia, Beth alikuwa hapa, alikuwa hapa na akaweza kushikwa, aliweza kupatikana na bangi. Jamaa anamuuliza bangi? For real? Aliweza kushikwa na bangi? Aje? Kwani anavutanga bangi? Beth akamwambia zi, kumbe alikuwa anauza na makarao alikuwa anajua. So alikuja kuchukuliwa na makarao akapelekwa ndani. Ule chali anatoka pale, hatujui kama alienda kumtafuta Mary ama kuliendaje ama alijamu. Beth anamwambia chali yake ni aje, ule sanse amekam na amekuja ameweza kuulizia sister yangu na hajampata. Tufanye hivi, hii tiplo tuweze kumigrate, tutoke, hebu tuhame. Wanahama ile tiplo, wanaenda tiplo ingine. Ni aje? Juu huyu sanse ashajua kuna deal yenye imefanyiwa nani Mary ili aweze kuficha secrets za hapa, na huyu sanse already alikuwa ashajua secrets za wasee zote. Wanahama mahali wanahamia kule, yule sanse ako rada yao. Wakati wanahama kwa ile plot wakitoka, kuna jamaa mmoja jirani pale. Wakati huu sanse anakuja kuangalia kwa ile mlango anapata walihama. Sanse anauliza ile tipsy, anauliza yule neighbor. Yule neighbor na ufala anapigia tena nani? Anapigia Beth kumwambia kuna mgeni anakutafuta. Beth anasema immediately aliweza kumpigia ile simu, ile simu ilianza kutrackiwa. Jirani tena amempeana nani? Amempeana Beth. Beth ashajua tuko kwa rada, tunatafutwa. Mahali walihamia sasa ni huyo sanse aende kusignal masanse wengine wote, awaambie niko na evidence kila kitu, nilikuwa nishafanya investigation. Sistake huyu madam bibi yake Yobra alimshika akamweka ndani, na huyu madam tunaweza taka kujua ako wapi. Wanafanya investigation zao, wanafanya investigation zao. Beth anasema walifanya investigation wakitafutwa, all of a sudden masanse waliwakujia usiku, na ile siku Yobra alikuwa amedunda kwa mtaa. Ile siku anakuja mtaa, Yobra alikuwa mtaa. Kitu ingine Beth anasema Yobra angeweza kulala bila bunde kwa kichwa yake hapa. Alikuwa analalanga na bunde every time. Raundi masanse wamekuja, ma DCI, na sio wale masanse wenye wewe uhonga, ni ma DCI wamemkujia, wako hapa nje. Beth anasema alianza kusikia movement za mabati zinatolewa, so ni Yobra amuke. Ile nyumba walikuwa wamehamia ni nyumba ya mabati. Nyuma ya hiyo nyumba, kumbe Yobra alikuwa amepasua mabati mahali penye anaweza hepea. Makarao wanaingia kwa ile keja wakianza kufanya search. Yobra amepasua pale nyuma, anatoka, anamwacha Beth ndani ya nyumba akiwa na mtoi. Mwenye anaingia kwa ile nyumba ni nani? Makosa. Mwenye anaingia kwa hiyo nyumba ni ule chali alikuwa na date Mary. Amekamna squad ya mayaguza, wale wauaji, wale wabaya wamekuja.
Wale wenye unasikianga wakina Hesi wa Dandora nini na nini, ile group imekuja na inamsaka. Wote wako in civilian, ni majacket wamevaa, wamejibonyeza. Beth anasema alisimama pale na kuchukua mtoto wake na kumweka juu ya hewa na kuambia makarao, "Niueni na muue mtoto wangu. Mimi Yobra alikuwa hapa, sijui mahali yupo." Wakamwambia, "Tutakupiga na tukuue, mtoe bwanako mahali yupo." Beth anasema aliona kifo na macho yake. Ule chali anatokea, anakuja kumuuliza Beth, "Beth, uliniona kwa nyumba yako kwa miezi 6. Mimi sikuwa chali wa sister yako, nilikuwa nimekuja kuinterrogate chenye mnafanyanga kwa nyumba. Makosa." Beth alianza kulia, anamwambia, "Yes, na niliguess." Ule sanse akaambia Beth, "Najua kwamba uliekea sistako bangi aweze kushikwa ndio nisiweze kuendelea kumdate. And as we speak, hatutakuua. Tunaenda kurelease sistako, wewe ndio tunakuweka ndani." Yobra alihepa, akaambia ule sanse, akaambia Beth, "Sikudanganyi, chali yako wewe utaenda jela na mtoto wako, lakini chali yako utarudi kwa kaburi yake." Na hivyo hivyo ndio iliweza kufanyika. Beth akashikwa, akasukumwa ndani Lang'ata. Kushikwa kupelekwa kule, inaonekana kwamba ni mwizi, yani bibi ya mwizi. Kwa ile nyumba kufanyiwa search, kukapatikana bunduki AK moja, bonoko na pistol zikachukuliwa. Hizi ndio zinaenda kupresentiwa pale mbele. Beth akashikwa aweze kumproduce husband yake. Ikawa sasa wanawinda husband yake. Within 2 to 3 days mwili ya husband yake ilipatikana kule Njiru ikiwa imepigwa marisasi kama kichungi, imemalizwa. Beth akiwa jela. Beth alikuja akafungwa miaka 3, akatoka. As we speak, Beth ako nje, ndio akakuja kutoa hii confession. Sistake wakati alishikwa, sistake wale masanse walienda wakaambia pale, "Hey, ni aje huyu hata kaa remand, huyu aliweza kuekelewa, mwenye tulikuwa tunatafuta ni huyu, alikuwa anaficha ngori nyuma ya huyu demu, hebu muachilieni." Sistake akatoka, Mary akatoka, na ule sanse akamwambia, "Ni aje, mimi nilikupenda, lakini nilikuwa na investigate sistako. Alright? Sistako ndio aliweza kukuweka ndani." Beth alitoka ndani, chali yake alimalizwa, ako na mtoi, hana baba. Beth anasema ana regret kwa kweli. Inasemekana kwamba damu ni nzito kuliko maji. Beth ana regret, ana feel aliweza kumpeana dadake, aliweza kumtendea mabaya dadake. At the same time aliweza kumbetray chali yake. As we speak, yupo tu, lakini anasema kwamba manze, watu wasare crime, na ana regret sana kwa kuweza kumkosea dadake. Manake as we speak anajaribu uwezo wowote kuweza kuunite na dadake, lakini ngumu. Alright? Niko sure kwamba umeweza kulearn kitu kutoka kwa confession ya leo. Manze, crime hailipi, crime ni mbaya. Usisahau familia yenu wenye mmezaliwa pamoja, unaenda kuwapeana ni sababu ya chali yako, unaenda kukufia mtu mwenye atakuacha kwa mataa. Yes, chali alienda kuuawa, Beth akaingia neti. Saizi ana regret, alipoteza, hana mbele hana nyuma, saizi anatafuta hata chali. Alright? Asanteni sana watu wangu kwa kuweza kusikiza confession yake Beth, imekuwa nzuri. Jamani, kama kuna confession, nambari yangu ya simu ni 0748124597, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Na bila shaka mimi hukuambia kwamba niko na ka event kana come up pale Samburu mwezi wa 10. Nitaweka hapa till, chochote chenye uko nacho unaweza anza kutuchangia because tuko na projects mingi tunafikiria kwenda kulisha kule familia, tuweze kuchukua watoto wawili watatu, tuweze kuanza kuwasomesha as Tales Family. So nahitaji mkono wako uweze kunishikilia jamani, itakuwa nzuri. Mtu wangu we, si nikwambie hivi, asanteni sana kwa kuweza kunisikiza. Tukutane kwenye next episode, na tusipokutana kwenye next episode, bila shaka niko sure kwamba Galilaya, lazima tutakutana. Kwa heri.